Bana, leo kuna kitu nataka nikiongee. Hivi kwani sisi wasanii tunaposafiri labda kuja kwenye shows, kwenye nini, lazima utembee na mwanamke? Yani after show, yani baada ya show lazima wewe na mwanamke, yani ni lazima sana? Mimi sidhani kama ni lazima. Sisi wasanii inabidi pia tujipende. Unajua hawa wanawake wengi ambao tunakutana nao mikoani, ambao tukija kwenye shows, kwenye nini, pia wanakutana na mtu mwingine. Yani wewe utakutana na mwanamke leo, akija msanii mwingine ataliwa tu. Kwa hiyo hapo tunacheza na nini? Tunacheza na kujijua sisi ni nani, na kujua thamani yako, na kujua kuwa inabidi ujikinge kwa ajili ya maradhi. Hakuna watu ambao wanaumwa magonjwa ya zinaa kama wasanii. Hakuna. Yani bana, wasanii wanaumwa sana magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo tujitahidi sana tuweze kumaintain. Si lazima, sababu wewe unafanya show kila siku. Sasa kwa hiyo kwa kila show utakapo kila siku sijui unanielewa? Yaani mfano wasanii ambao wako list A, kwa wale wakisafiri wakienda kwenye show kila siku lazima awe na date tu na mwanamke. Yaani lazima awe na mwanamke baada ya show. Baada ya show, maliza show, kalale. Yeah. Wonder.
A few moments later.
Si ni mimi, ila mimi kwa upande wangu, yaani mkaka akinitongoza siku ya kwanza, siku ya pili nampa nafasi ya kufanya usafi getoni kwake. Siku ya tatu niko ndani, yani nipo getoni. Siku ya tatu nipo kwenye geto. Mimi siwezi kudeti na mtu eti miezi 2, miezi 3 tunaanza tu eti tunachunguza. Tunachunguzana nini? Mimi siku ya kwanza nimekubalia, siku ya pili fanya usafi, siku ya tatu niko ndani. Nijue na deal na mtu wa namna gani. Mbona kama nikae miezi yote hiyo na date na wewe, mwisho wa siku tunaenda kukubaliana, naenda kukuta ndani vitu ambavyo sivyo. Naenda kukuta ndani vitu havieleweki. Ndio tuanze kuharibiana mipango. Yaani siku ya tatu tunamalizana. Tukishamalizana hapo ndo tutajua tutaendelea kwa huyu mwenendo, tutaendelea hatuendelee. Kwa hii kitu tulichokifanya hapa, performance tuliyofanya, je, inatufaa wote wawili haitufai? Habari mimi naanza kudate naye miezi mingapi? Halafu mbele tunajua kufanya perform nini inaita nini, kuperform vitu vibaya vibaya ambavyo haviendeki. Ah, mimi siwezi kuvumilia wallahi.
Yeah? I wonder.